Baada ya kuondoka kina Frank Vieira pande za Msimbazi Simba, Brazili mwingine tena amedondoka katika NBC Premier League, anafahamika kama Dario Frederico JR. Ukiingia kwenye ukurasa wa Singida Big Stars basi utakutana na picha za Mbrazili huyo. Lakini kama umeangalia ile Singida Big Day iliyofanyika Singida, lakini pia na mechi ya kirafiki kati ya Mtibwa Sugar kule Manungu walioalika Singida Big Stars, basi utakuwa unaelewa na maanisha nini. Kiuchezaji asilia hawa wote wanacheza central attacking midfielder, yani kiungo wakati mshambuliaji, na kutoka Singida Big Stars katika mechi mbili ameonyesha kiwango cha juu zaidi. Stephane Aziz Ki kutoka Young Africans, bila shaka uwezo wake umemithirika mara kadhaa ndani na nje ya Tanzania kwenye Champions League, pia pale alipokutana na Simba Sports Club mara kadhaa ameweza kuadhibu. Story ni kubwa ni kwamba huenda Young Africans wakaamua kumsajili kiungo wakati mshambuliaji kutoka Singida Big Stars mpaka Jangwani, na huenda sasa ikawa ni vita ya nani aanze nani amalize kati ya Stephane Aziz Ki pamoja na huyu Dario Frederico Jayala, moja kati ya attacking midfielders ambao wanafanya vizuri sasa hivi, ingawa wamecheza mechi za kirafiki mbili tu. Huku kwa upande wa Stephane Aziz Ki sasa itakuwa ni changamoto mpya, nani atapewa namba 10, na tunafahamu kwamba Dario yeye mwenyewe ameonekana mara kadhaa akitumia jezi nambari 10 na Stephane Aziz Ki pia naye akitumia jezi nambari 10 tangia alivyotua pale Jangwani. Huenda ikafungua ukurasa mpya wa competition ndani ya klabu ya Young Africans, na kama atabakia basi Singida Big Stars huenda pia tukashuhudia uwezo mwingi na mpira mwingi pia unaweza ukapigwa kutoka kwa Dario, kwa sababu kwa mara kadhaa mechi kadhaa alizocheza hapa ndani Tanzania zimewafanya kuwavutia watu wengi, wachambuzi wa soka, wadau wa soka na hata media kuanza kumulika kwa ukaribu zaidi kwa sababu ya kile alichobarikiwa mguuni. Endelea kusubscribe.